Mwingine anatuambia juzi ati amekutana na mwekezaji. Mwekezaji anatafuta pesa ya kuwekeza, kutafuta vile atajenga factory ya COVID vaccine. Hapa Kenya sisi tunaumia, tunataka COVID vaccine. Makanisa zetu zilikuwa zimefungwa kwa muda mrefu. Tunaomba serikali ipate vaccine za haraka ili watu waweze kurudi kwa maisha yao ya kawaida, makanisa ifunguliwe, kila biashara zifunguliwe. Mimi nikikutana na mtu leo ananiambia anataka kuweka company ya vaccine, nitamuingiza box mpaka hiyo vaccine company ikuwe hapa Kenya. Si ni kweli? Na wewe unakutana na mtu anasema anatafuta pesa ya kujenga factory ya COVID. Unajua tuko na hiyo shida ya vaccine. Alafu unachukua pesa ya Kenya unamwambia enda weka hiyo kampuni huko Uganda. Huyo ni kiongozi kweli? Huyo ni kiongozi? Kama kweli unawajali wa Kenya, unataka kuinua maisha yao, ukipatikana na investor kama mimi leo nimesikia maombi ya kanisa ya Church of God, nikutane na mtu ananiambia tunaweza kusaidia kanisa gani kujenga? Na nyinyi mmenipea ripoti hapa. Badala nianze na kanisa ya Kangemi, nimwambie achukue kanisa apeleke Uganda. Hiyo ni kiongozi kweli? Huyo ni mtu anawajali kweli? Kwa hivyo sisi kama chama tunataka tuwaombe ya kwamba msalie na viongozi ambao mnawajua, viongozi ambao wana maadili, viongozi ambao marafiki zao wanajulikana, kwa sababu ukitembea na wezi wewe ni mwizi, si ni kweli?